Haujambo mwana ukuu wa Mwafrika, karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na mzozo unaoendelea hapo kati ya Urusi, not Urusi, tumekaa Urusi sana, lakini unaoendelea kati ya Israeli na Palestina, kwa hiki kinachoendelea, kwa sababu sasa hivi unaona vita vya Urusi na Ukraine sio kuwa haviendelei, vinaendelea, lakini mzozo uliochukua sura tofauti ni huu mzozo unaoendelea kati ya Palestina na Israeli. Sasa Vladimir Putin ameonyesha kutoa maoni yake ni nini kinachotakiwa kifanyike ili kuwe na amani. Na Putin ameonyesha ni kana kwamba yuko tayari kuisaidia Palestina ili Palestina iweze kuondokana sasa na nini, na ukandamizwaji huu wa taifa la Israeli, kama jinsi ambavyo wengi wanajua au kama jinsi ambavyo inavyojulikana, kwa sababu hawa wamekaliwa pale kimabavu miaka mingi na siku nyingi tangu kwa uanzishwaji wa taifa la Israeli wakati ule mwaka 1948. Kwa hiyo hiki sasa kinachoendelea pale ni matokeo ya vitu vingi sana, na tumekuwa tukielezea mara nyingi hapa huu mgogoro wa ardhi kati ya Palestina na Israeli, chanzo chake ni nini? Chanzo chake haswa ni kitu gani? Ndio maana unaona kuna kitu ambacho Putin alikiongea, naomba nikuletee hotuba yake. Vladimir Putin katika hotuba yake juzi alisema hivi. Alifanya mkutano kuhusu hali ya Mashariki ya Kati. Alisema matukio ya kutisha katika ukanda wa Gaza hayawezi kuthibitishwa na chochote. Wasomi watawala wa Amerika, wa Marekani, bila kupata mafanikio kwenye uwanja wa vita, wanajaribu kudhoofisha Urusi kutoka ndani. Ukiangalia watoto walio na damu waliokufa, mateso ya wazee, kifo cha madaktari huko Mashariki ya Kati, ngumi zako lakini hisia hazikubaliki. Ufunguo wa kusuluhisha mzozo wa Mashariki ya Kati ni kuundwa kwa taifa huru lenye mamlaka kamili ya Palestina. Kuundwa kwa taifa huru lenye mamlaka kamili ya Palestina. Akaendelea akasema Marekani inahitaji machafuko ya mara kwa mara katika Mashariki ya Kati, hivyo kuwadharau wale ambao wako tayari kuacha umwagaji wa damu, hata UN inateswa. Marekani kama nchi yenye nguvu kubwa duniani inadhoofika, inapoteza nafasi yake. Ulimwengu wa Marekani na hegemon yake inazidi kuwa historia, lakini Marekani haitaki kukiri hili. Maoni ya Vladimir Putin na mawazo ya Vladimir Putin ili vita viweze kuisha Mashariki ya Kati, ili kusiwe na vita hapo Mashariki ya Kati, kunatakiwa kuundwe taifa huru ambalo taifa hili huru litakuwa ni taifa la Palestina litakalopewa mamlaka kamili kama nchi, kwa sababu sasa hivi pale ni mamlaka ya Palestina, wakati Israeli iliundwa na ikatambuliwa rasmi kuwa ni taifa rasmi. Ndo mawazo ya mtata huyu Vladimir Putin. Na mawazo haya ni mawazo mazuri sana sana, kwa sababu ukijaribu kuangalia mwisho wa siku Palestina itapotea. Na swali ukijaribu kujiuliza, je, ina maana hii Israeli itaendelea kuikalia Palestina siku zote? Okay, kulikuwa na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa kuwa kuundwe either kuwe na mambo mawili, kuundwe taifa moja ambalo lina jamii mbili ndani, ambalo litakuwa ni taifa moja lakini kila watu wana uhuru wao, lakini kuna jamii mbili ndani ambayo itakuwa ni jamii ya Wayahudi na jamii ya Wapalestina, jambo ambalo Wapalestina wao walilikataa. Walisema hivyo tutamezwa mpaka mwisho wa siku tupoteze nini? Tupoteze ile asili yetu. Ndio Wapalestina walikataa. Au jambo lingine la pili, basi Palestina na yenyewe ipewe mamlaka yake kama taifa. Ndio haya sasa ambayo mtata Vladimir Putin amekuwa akiyaongea. Lakini juzi hapa tumeona wale watu ambao, kwa nini Putin anasema kuwa Marekani inatumia hii mizozo ya Mashariki ya Kati kutaka kuwagawa watu wa Urusi? Ni kwa nini ameongea hivyo?
Okay, alichokiongea naomba tena niendelee hapa na hotuba ambayo alikuwa ameendelea, kwa sababu aliiunganisha, kwa sababu kuna kitu ambacho kilitokea ndani ya Urusi na wale abiria waliokuwa wanatoka Israeli kuja upande wa Urusi, walienda hawa watu wakaenda kwenye mkoa ambao mkoa huu unaitwa Makhachkala. Mkoa unaitwa Makhachkala huko Urusi, kuna kiwanja cha ndege. Kwa waandamanaji ambao wao wanasapoti Palestina walienda kwenye huo uwanja wa ndege kwenda kuwatafuta abiria waliopanda ndege kutoka Israeli kuja Urusi wakiwa wanataka kuwaua. Umeona mzozo unavyoendelea kuwa ni mkubwa. Ndio maana Putin anapoongea inabidi aheshimiwe. Kwa nini? Kwa sababu vinginevyo dunia itabaki haina amani. Na huu mgogoro umetugawa sana. Huu mgogoro umewagawa watu wengi sana. Mgogoro wa Palestina na Israeli. Mtu mmoja aliuliza hapa akasema, mnaongelea tu mambo ya Palestina na Israeli, huku Afrika kuna vita. Afrika hii tumeongeaga sana ndugu yangu, na bado tunaendelea kuongea. Lakini Afrika hii tatizo lake, tuna viongozi ambao ni puppet. Sijui wamelishwa chakula gani, sijui wamekula nini. Viongozi wa Afrika ni vibaraka full. Lakini sio kuwa hatuongei. No, tunaongea. Ila sisi tutakupa habari ujue mambo yanavyoendelea. Kwa Putin aliendelea na alichoendelea nacho ni hiki hapa. Anasema Putin anaongea kuhusu machafuko huko Makhachkala, Dagestan, kwenye uwanja huo wa ndege. Anasema matukio huko Makhachkala yalitiwa moyo kupitia mitandao ya kijamii pamoja na kutoka eneo la Ukraine na mikono ya huduma za kijasusi za magharibi. Lakini sina budi kuuliza swali, je, inawezekana kuisaidia Palestina kwa kuwashambulia Wayahudi wa milimani ambayo ni taifa la Dagestan? Tunaweza tukuisaidia Palestina kwa kupigana na wale ambao kwa hakika wanahusika na janga hili. Marekani haihitaji amani ya kudumu katika nchi takatifu. Urusi leo sio tu inashiriki katika kuunda ulimwengu mpya wa nchi nyingi, lakini pia inapigania ulimwengu mpya kwenye uwanja wa vita. Askari wa operesheni maalum ya kijeshi wanapambana na uovu na ukandamizaji, ambapo mustakabali wa dunia nzima ikiwemo Palestina unaamuliwa. Mwenye jukumu la matatizo yote ya Palestina, Iraki, Afghanistan na Ukraine ni Marekani. Kadri Urusi inavyokuwa na nguvu na umoja, ndivyo tutakavyoweza kulinda maslahi yetu na maslahi ya nchi ambazo zimekuwa wahanga wa ukoloni mambo leo. Putin ni mtaalamu huyu, aliishia hapa. Ndio maana hatuache kusema Vladimir Putin ni mkombozi wa dunia kwa sababu ya haya anayoyaongea. Na Putin siku zote amekuwa akiongea kuwa Urusi, we want to be a superpower, sio kwa ajili ya kucolonize watu wengine, sio kwa ajili ya kuwaonea watu wengine, lakini Urusi tunataka kuwa superpower kwa ajili ya kulinda haki na utamaduni wa watu wengine na uhuru wao. Ndicho alichokiongea. Lakini leo hii unaona kuna vitu vinavyoendelea. Ndio maana Putin hapa amelaumu kwa sababu hii inatokana na hii mitandao ya kijamii, ambayo mitandao ya kijamii kazi yake sasa ni kitu gani hasa? Ni kuelezea mambo ya ajabu, mambo ya hovyo, vyombo vya habari vikubwa kuelezea propaganda, kuelezea mambo kadha wa kadha. Ndio maana Putin anasema iweje leo mustakabali wa taifa kama Palestina, okay, sio taifa, mamlaka kama ya Palestina, kwa sababu bado haijatambuliwa. Ndio hiki Putin alichokuwa anakiongea, wapate uhuru wao, wawe ni watu huru kamili, liwe ni taifa huru ambalo ni taifa kamili. Ndivyo nini Putin ameongea hivi. Lakini hii unaona hawawezi kuiruhusu kwa sababu ni zaidi ya miaka 70, tunaelekea miaka 75 tangu kuanzishwa kwa taifa, tuko miaka 75, yes, tangu kuanzishwa kwa taifa la Israeli pale Mashariki ya Kati, alafu wa Palestina wamekuwa wakimbizi kwenye makambi ya wakimbizi tangu taifa hili lilipoenda pale. Kwa hiyo ndio maana unaona Wapalestina wanavyopigana na Wapalestina wanachokifanya ni wanahisi kuwa wameonewa, kwa sababu tangu vizazi Na vizazi. Na miaka hiyo 1947 hawa Wapalestina waliona uingiaji wa Wayahudi kutokea Ulaya, na Wapalestina walipinga sana hicho kitu, wakajua huu ni ukoloni mambo leo, kitu ambacho Putin amekiongea hapa, kwa sababu kama utashindwa kuheshimu haki ya mtu mwingine, kama utamuonea mtu mwingine, manake huo ni ukoloni mambo leo. Ndio maana wamekuja wametambulisha kitu inaitwa neo colonialism, ukoloni mambo leo, wa kumkoloni mtu mwingine. Ndicho hiki Putin alichokiongea. Kwa hiyo Putin amesema yeye yuko tayari, na utayari wake huu ni kuhakikisha Palestina inakuwa ni nchi au linakuwa ni taifa ambalo ni taifa huru, yaani manake litambuliwe, lipewe mamlaka yake moja kwa moja kama taifa, kama vile ambavyo mataifa mengine yalivyo. Kwa hiyo hicho ndicho alichokiongea mtaalam na mtata huyu Vladimir Putin kuhusiana na Palestina, kuwa yuko tayari kuwa anaona au aone Palestina na wao wanapata nini? Wanapata uhuru wao. Mimi ni kushukuru Bwana Ukuu wa Mwafrika. Kazi yangu mimi ni kukuletea habari, kazi yangu ni kukuletea yale yanayoendelea duniani, lakini kazi yetu pia ni uchambuzi wa mambo mbalimbali, kwa sababu tusipojua haya mambo ni rahisi mno kudanganyika. Nimalizie kwa kusema hivi, mimi sio Mpalestina, mimi sio Myahudi, mimi ni Mwafrika. Kazi yetu ni kuchambua huu mgogoro. Ebu weka pembeni kwanza itikadi za kiimani. Ukiwekea itikadi za kiimani, mgogoro huu ni mgogoro mgumu sana. Na watu wanapoingia kwenye vita vya imani, hivi vita ni vita vibaya sana, vita vya dini ni vita vibaya sana. Kwa hiyo huu mgogoro usiuweke kwenye itikadi za kiimani, wewe weka kwa namna ambavyo ulivyo. Umeona, kwa sababu kama hawa Wapalestina wanahisi wao wanaonewa kwa sababu lile ni taifa la kwao. Mimi nikushukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.